Wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akituita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye, bali kwa kadri ya samani ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Nasogea mstari wa 3 sura ya 2. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Joseph Mseti, ninakuhakikishia utapata matunda kwa kazi hii. Ninaendelea kidogo. 4:1 hadi 4. Na kwa Mungu na mbele za na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu, za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, lihubiri neno. We tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karibia, usimwogope mshirika. Kemea, onya kwa uvumilivu wote. Roho ile uliyoiona ndani yangu, nenda kaitumie. Kanisa la Yesu halihitaji watumishi legelege, linahitaji watumishi thabiti wasioogopa mapato ya kanisa kupungua. Nenda kaliseme neno la Bwana, nenda kaihubiri Injili. Ninasema karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.